Kwa majina naitwa Joshua Kelvin Obama, mkazi wa Arusha. Nikianza kwanza na kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye singekuwepo hapa. Afu pili nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kunileta hapa mpaka sasa hivi nimejifunza vingi: kuchomelea, kupima, kutengeneza, kupiga faili. Kidogo sasa hivi naelekea kwenye mwelekeo wangu. Namshukuru sana Mungu, namshukuru na Mheshimiwa Makonda. Mpaka sasa hivi nimefikia kwenye hatua kuchomelea, kutengeneza madirisha. Namshukuru sana Mungu. Mimi nawasihi tu tusichoke kupambana na usiibe cha mtu. Kama unaona umekosa cha kutumia, jitahidi ufanye vyovyote, muombe mtu akudhamini, akulete hata VETA uweze kupata ujuzi wa ufundi mbalimbali. Mimi kwanzia nimefika hapa hivi, nimekuja kwanza nilipofika nilikuwa siwezi kukaa, nikajitahidi nizoee mazingira, kubadilisha msongo wa mawazo. Nikafikia hapa hivi, nikakutana na marafiki wenzangu, wakaniambia usitoroke, tunaishi hivi, tunafanya hivi, ukipata changamoto hii fanya hivi. Mpaka sasa hivi mimi na marafiki zangu naendelea kuishi nao na huku nikiendelea kujifunza ufundi taratibu. Amna, ndio natuma nzari mimi kwa sababu nilipofika huku nikajua ni mjini mjini. Sasa huku kidogo ni pwani huku. Sasa nikawa naona kuna utofauti mkubwa, ila nilivyokaa nikajifikiria, nikajikuta nimeipata tu kauli imeniambia muhimu nijue kilichonileta. Nikishajua kilichonileta hivyo vingine sitaviogopa. Mpaka sasa hivi najua kilichonileta hapa, nafanya kilichonileta mpaka sasa hivi naendelea kuishi na namshukuru Mungu. Kama baba zangu Duma, huyo Duma mimi alikuwa ananiambia mdogo wangu usifanye kitu hichi, usifanye kitu hichi, ila mimi nilijua, nikawa namchukia kwa sababu maneno alikuwa ananiambia usifanye hivi, usifanye hivi, nikaona kama ananinyima uhuru. Ila baadaye nilikuja kujifikiria, ananiambia ni kwa faida yangu. Nikaja nikakutana na B hapa hapa chuo, B akanielekeza fuata misingi na hii na hii, utaweza kutoboa kwenye ufundi wako. Mpaka sasa hivi nimefikia hapa. Kwanza mwalimu hapo kwanza ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu. Na anafundisha na anapotaka tu kufundisha ni anataka uwe tunamuelewa. Na huyu mwalimu hapa bana ni tofauti na walimu wengine. Kwanza ana urafiki na kila mtu, anafurahi na kila mtu. Ila hataki tu, hapendi tu dharau.
Naitwa Mwalimu Ezekiel Shili Steven, ni mwalimu wa fani ya Welding and Fabrication katika chuo cha VETA Pwani. Tuliweza kumpokea kijana wetu Obama ambaye ni mwanafunzi wetu wa fani ya Welding and Fabrication. Kiukweli mwanzo tulipompokea hadi hivi sasa ana mabadiliko makubwa sana katika tabia, kwa sababu kijana wetu tuliweza kumobserve katika nyanja mbalimbali, nyanja ya tabia yake, kwa sababu kumbadilisha kijana ambaye alikuwa mtaani then akaja katika taasisi kuweza kumfanya awe mwanafunzi bora. Kwa hiyo tuliweza kuanza kumtengeneza kwanza kisaikolojia ili aone kwamba VETA anapata ufundi sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini kiukweli ameweza kuonesha mwamko mkubwa na ameweza kuonekana kama mwanafunzi ambaye ana shauku ya kujua kile anachokihitaji kujua. Kwa hiyo tumeweza kumfundisha vizuri na tumehakikisha kwamba ndani ya hii miezi 6 ambayo ataweza kupata mafunzo katika chuo chetu cha VETA Pwani, atatoka akiwa ni mwanafunzi bora, na tunatamani aweze kuwasaidia wengine ambao wako mtaani na wanahitaji msaada. Kwa hiyo huyu Obama atakuwa ni mwanafunzi wa mfano, na tunatamani sisi kama walimu awe ni mwanafunzi wa mfano, waweze kuona tofauti ya kuwepo kwingine pamoja na kuwepo katika chuo cha ufundi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kijana huyu. Sisi kwetu ni hatujaichukulia kawaida, tuna neema ya kumshukuru Mungu sana pamoja na serikali kwa ujumla ambao waliweza kuona fursa ya huyu kijana kumsaidia. Maana wengine wanaweza kuwa wamtizama tofauti na jinsi ambavyo serikali imeweza kumuona. Kwa hiyo thamani ya Obama ni kubwa, na tunatamani kwamba watu wengine ambao wanaweza kupata fursa ya kuwasaidia vijana wenye uhitaji kama hawa, basi mahali sahihi pa kuwaleta ni VETA. Kwa hiyo waje VETA, tutawasaidia, tutawapokea, na si Obama tu ambaye tulimuona kwa mfano. Tunatamani
Ana kama anakuwa fulani, kuna vitu anagain. Mimi nasoma umeme wa magari, anasoma MVM.
Mechanics, na huyu anasoma uchomeleaji, waga anakuja, waga anamuona ana interact, anaweza akaja kwenye magari, akaja MVM pale, yaani kuna vitu anageni akuja hivi.
Rudia tena kama hivyo ulivyozungumza ili tukaende hapo kichwani.
Kwa hiyo nadhani ushauri kwa wazazi na walezi, VETA Pwani ni sehemu sahihi. Nadhani baada ya miezi 6 anasoma short course, baada ya miezi 6 atakuwa kama hakuwa kama alivyokuwa. Sasa hivi anaweza kuchomelea, unaweza kumwambia labda atengeneza kitu fulani akatengeneza, lakini mwanzoni hakuwa hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba kijana ana improve. Na kwangu ndio hayo.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, ndugu mkuu wa chuo, wafanyakazi wote wa VETA Pwani, wazazi, wanafunzi, wahitimu, karibuni sana VETA Pwani. Kwa majina naitwa Alisia Lauriani Mwandiki, ni mlezi wa wanafunzi VETA Pwani. Nikianza kumwongelea kijana wetu hapa, kwa kweli ameimprove vya kutosha. Tulikoanzia ni pagumu na tunakoenda naona kuna uafadhali, kwa sababu kijana wetu kipindi tunampokea kwa kweli palikuwa pagumu sana. Kwanza kukaa tu ilikuwa ni vigumu, mpaka umbadilishe mindset yake ikae kishule, kwa sababu ametoka kule mtaani. Yaani kumbadilisha kwamba sasa wewe utaingia darasani, utakaa na wenzako. Siku ya kwanza tu aliondoka, umeona? Lakini katika sio kwamba aliondoka katika mazingira ya chuo, bali walivyomfikisha kwangu, yani kwa sababu mimi ni mtu mgeni kwake, sio kwake tu, bali hata kwa wanafunzi wenu au watoto wenu mnaoniletea mimi. Inakuwa ni vigumu sana kumbadilisha mwanafunzi, kumtoa kwenye mtazamo alionao, kumleta kwenye mtazamo wa kishule sasa, kumbadilisha tabia yake na kumleta sasa kwenye tabia au maadili yanayofaa. Kwa kweli tunashukuru sana, na nipende kusema kwamba hamna kijana asiyebadilika, hamna mtoto mtukutu kwamba mtaani, yani kwamba mtaa wenyewe alishakasema mtaa wenyewe hauzai wauni, mtaa hauzai nini. Kwa hiyo unaweza tukambadilisha mtu yoyote. Kwa kumalizia, nipende kusema kijana wetu amebadilika sana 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 sana, na ameimprove na anapenda shule. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Makonda kwa kumuona na kwa kuwaona wengine pia kutuletea sisi VETA Pwani. VETA Pwani oye! Mafundi safi! Mkuu wetu wa chuo safi! Asanteni.
Nakwambia urudie.